Naam, uhali gani mpendwa mtazamaji wa chaneli ya Sheria Class. Karibu sana katika somo la leo. Leo nimekuletea mada moja nzuri ya muhimu sana kwa ajili yako. Hii mada hutakiwi kuikosa. Katika mada ambazo ni za msingi sana kwako ambao unategemea kuwa mwanandoa au ni mwanandoa tayari au ni mtoto au una mahusiano yoyote yale ya kifamilia, basi hii mada inakuhusu sana. Karibu sana. Kabla ya kwenda mbele zaidi ni kusia kwamba uweze kusubscribe ili tuweze kupata nguvu za kuendelea kukusaidia kukuletea masomo haya mazuri sana ya sheria. Mada leo inasema mume au mke ukiuza mali bila ridhaa ya mwenzi wako ni batili. Watu wengi sana sasa hivi wapo kwenye majonzi, eh? Watu wengi sana wanalia. Wanasema nilikuwa na shamba kipindi fulani na mume wangu na mke wangu, lakini nimeshangaa tu ghafla ameshaliuza. Tulikuwa tuna mali, hela ameshatumia zote labda, au hela ameweka tu kwa ajili yake, mimi hajanipa chochote na sina mahali pa kwenda, sina jinsi ya kufanya. Sasa wengi wanajiuliza tufanye nini sasa hivi ikishakuwa kama hivyo. Leo nakuletea ushauri mzuri kabisa kwa mujibu wa sheria za nchi yetu ya Tanzania. Sasa jambo la kwanza kabisa ambalo unatakiwa kulifahamu ni kwamba swala hilo lipo kabisa katika sheria zetu za nchi yetu. Na limewekwa vizuri kabisa. Sasa sheria ambazo zinatawala masuala ya umiliki wa mali sana sana ardhi, labda nyumba na nini za familia, ni hizi sheria mbili sana sana. Sheria ya kwanza tunasema ni sheria ya ardhi ambayo ni sura ya 113 sheria za Tanzania. Unaweza kusema the Land Act chapter 113. Hiyo ni sheria ya ardhi. Lakini ya pili ni sheria ya ndoa, the Law of Marriage Act. Na yenyewe pia ina regulate sana haya masuala nini ya hii mada ambayo tunaongelea. Sheria ya ardhi yenyewe ni kifungu cha 161 kifungu kidogo cha kwanza, cha pili na cha tatu vinaongelea sana hii mada, lakini kwa sheria ya ndoa ni kifungu cha 59, kifungu cha 59. Sasa vifungu hivi ukikiangalia hasa hasa tutakachodili nacho sana kifungu cha 161 cha sheria ya ardhi. Kifungu hiki ukikisoma kwa undani kabisa ukakielewa vizuri, utaona ya kwamba kinaongea kwa habari, kinasema ya kwamba ikitokea labda kuna mali fulani ambayo ipo na hiyo mali inamilikiwa na wanandoa hawa wawili, aidha kwa majina yao wote au kwa jina la mmojawapo wa wanandoa. Na hiyo mali itachukuliwa ni kama mali ya wanandoa wote wawili, hata kama ipo kwa jina la mwanandoa mmoja. Kama tu mmoja wa wanandoa basi anafanya chochote kwa ajili ya kuimprove. Nitasoma kama nilivyosema kifungu cha 161 kifungu kidogo cha pili. Nitasoma kidogo kwa lugha wenzetu ya Kiingereza halafu then nitakutafsiria tu kwa tafsiri nyepesi. Kifungu hicho kinasema where land held for a right of occupants is held in the name of one spouse only, but the other spouse or spouses contribute by their labor to the productivity, upkeep and improvement of the land, that spouse or those spouses shall be deemed by virtue of that labor to have acquired an interest in that land in the nature of an occupants in common of that land with the spouse in whose name the certificate of occupancy or the customary certificate of occupancy has been registered. Kinachoongelewa hapa ni kwamba hata kama hiyo ardhi, ujue tukiongelea ardhi tunamaanisha pia mpaka nyumba na vitu vyote ambavyo vimeunganika na ardhi. Hata kama ikiwa ipo kwa jina la mtu mmoja, lakini mmojawapo kati ya hao wanandoa labda tuseme anafanya tu majukumu ya nyumbani, analea tu watoto, analea familia, au ameshiriki kwa namna yoyote ili kuboresha ile mali, kutunza ile mali, au kwa namna yoyote ile. Sheria inasema ya kwamba mtu huyo atahesabika kama naye ana haki kwenye hiyo ardhi au kwenye hiyo mali. Kwa hiyo kama jina ni mmiliki limeandikwa kwa mmiliki mmoja, kama ni baba, mama pia atakuwa na sehemu ya umiliki. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya shughuli ambazo anazifanya. Hata kama mama wa nyumbani, si anapika, eh? Labda anamfulia nguo huyu au anafanya nini, itaangaliwa kwenye mgawanyo nini kitafanyika, lakini anahesabika kama naye anashare kwenye hiyo mali. Kwa hiyo ndicho ambacho sheria inasema. Sasa Kama iko hivyo, ukisoma kifungu kinachofuata, kifungu cha tatu na hiyo kifungu kidogo cha tatu kwenye hiyo nanilia ya 161 inaongea vizuri ya kwamba sheria inasema kwamba ukitaka kuuza, labda ukitaka kuuza hiki kifungu kidogo cha tatu, sita kisoma Kiingereza, nitakitafsiri tu kinavyosema kwamba ukitaka either kuuza au kuchukua mkopo kwenye hiyo mali ambayo sasa inakuwa ni kama mali ya familia, sasa lazima upate kitu kinaitwa kisheria spousal consent. Yani maana yake lazima upate kibali cha mmojawapo, eh? Niseme kibali cha mwenza wako. Kama wewe ni baba unataka kuuza, lazima upate kibali cha mama pia na yeye akubali. Kama wewe ni mama, lazima upate pia kibali cha nani? Cha baba kwenye hilo swala, kwamba kama ni mkopo naye akubali. Asipokubali basi inakuwa ni jambo ambalo haushauri kabisa kulifanya. Sasa kuna hii kesi ya Praygod Mbaga dhidi ya Christina Rajal Elteba na mwingine and another. Hii ni civil appeal number 179, kesi ya mwaka 2021. Hii kesi iliamliwa kwenye mahakama ya rufaa huko Dar es Salaam. Huko Dar es Salaam. Kwenye ukurasa wa 20 wa hii kesi, kesi ina mazingira kama hayo hayo. Baba alikuwa anaumwa akataka shida na hela, akauza hizo mali za familia bila kumshirikisha huyo mwenzake, bila kupata kibali chake. Baadaye mama anaenda anapeleka kesi, na kwenye ile kesi anashinda kwenye kesi ya kwanza, huyo aliyekuwa amenunua hiyo mali akakata rufaa kwenda mahakama ya rufaa. Alipofika kule mahakama ya rufaa ika maintain au ikasema yale yale maamuzi ambayo mahakama kuu iliyaweka ya kwamba yale mauzo yao ni batili. Na kusomea nukuu fupi sana ambayo ipo kwenye ukurasa wa 20 wa hiyo kesi ya Praygod ambayo nimekwambia. Hii nukuu inasema, kwa kutokupata ridhaa ya mwenza kuliyafanya mauziano hayo kuwa haramu au kinyume cha sheria. Kwa hiyo ikitokea ukauza bila kupata kibali au ruhusa ya mwenza wako, hata kama hiyo mali imeandikwa kwa jina lako tu, lakini naye ameshiriki kwa namna ambavyo nimeelezea huko nyuma, basi mauziano hayo yatakuwa ni batili, yatakuwa ni batili. Lakini wewe unainunua, kunayo principle fulani kwenye sheria inaitwa buyer beware, buyer beware. Yaani mnunuaji lazima uhakikishe ya kwamba wewe mwenyewe unafanya juhudi ili kujua kama huyo mwanandoa mwingine mwenza, je, ameridhia? Ehe, lazima ufanye hivyo. Usipofanya hivyo inaweza ikakuletea shida kidogo unapokuwa unadai hela zako zirudishwe, kwa sababu hayo mauziano yamekuwa ni mauziano ambayo ni batili. Kwa hiyo wewe mama ambaye umelia kwa muda mrefu kwamba ardhi imeenda imekuwaje, sasa unaweza tu kwenda mahakamani ukaenda kuchallenge na kwa sababu ni haki yako itarudi, lakini mtalazimika kurudisha pesa ambazo zimetumika kwa ajili ya nini kwenye mauziano. Ikionekana ya kwamba kuna uongo ulitumika kusema kwamba huyu alikubali wakati hakukubali, kuna adhabu yake pia ambayo huwa inakuwepo. Mtalipa damage. Mahakama inatoaga faini, inatoaga na hizo fidia mbalimbali ambazo zitakuwepo kulingana na mazingira ya kesi jinsi ambavyo yalivyo. Bila shaka umejifunza kitu cha msingi sana. Lakini kabla sijakuacha, napenda nikuache na kitu kimoja cha msingi sana. Maneno ya hekima. Maneno ya hekima. Maneno yaliyo ya hekima nimeyatoa kwenye kitabu cha Biblia, kitabu cha Zaburi sura ya 46 mstari wa kwanza na wa pili. Inasema, Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Kwa hiyo hatutaogopa ijapobadilika nchi, ijapotetemeka milima moyoni mwa bahari. Maneno ya hekima yanatuambia kwamba Mungu yupo siku zote kwa ajili yetu sisi. Tunapokuwa tuna shida yoyote ile, lazima twende kwa Mungu tukamsikiliza anasema nini. Twende kwa Mungu tukamwambie shida zetu ambazo tunazo. Na Mungu kwa sababu ni kimbilio, tutakuwa na ujasiri wa kukabiliana na hizo shida kwa sababu Mungu anatusaidia sana. Kama Mungu ni kimbilio, rafiki yangu, kwa nini usimkimbilie ukiwa na shida eh? Kwa nini usimkimbilie unapokuwa na jambo fulani? Basi Mungu akubariki sana unapokuwa ukimkimbilia Mungu.